Choko. Mwanafunzi chokora.
Alikuwa anakena vibaya. Alafu nikwambie kitu. Mimi ninachokipenda kitu kimoja mdogo wangu. Unajua kunisikiliza. Tena nisikilize hivyo hivyo. Haya mambo yapo. Unaona mimi dadako nahangaika hapa, imradi wewe mdogo wangu usome. Mimi baadaye sitaki tena tule haya mavitu. Yaani sitaki kabisa. Baadaye nataka hapo tumekaa kwenye mjengo wetu mkubwa, tunajinafasi. Wewe umeshika nyama, mimi nimeshika kisu, tunakatakata. Sio tena majani ya maboga.
Ana nilikuja mara ya kwanza hapa nimeita sana. Sasa nikawa nasikia ndani kuna sauti inaongea kama mtoto wa kike hivi. Sasa nikawa najiuliza ni shemeji wakati natambua hujaoa.
Kuna dada fulani wale mafundi. Sasa kuna muda fulani alikuja ndani kupima masuala ya umeme. Kuna kampunga fulani nilikuwa nako, sasa nimekasukuma. Sasa hela ile ndo nilikuwa nataka niingize umeme hapa. Sasa yule dada nilivyokamueleza ndo alikuja siku ndani humu. Na hizi wewe mimi nilimwachia funguo. Akasema mimi ni nani, akaniacha kijiweni. Akasema nataka nikapime pime sentimita za kutoboa toboa, ili tuweke socket. Sio mnielewa na mita. Sasa mimi nikampa funguo. Ndo akaja akawa ana si unajua kujiongelesha wenyewe, sijui utakuwa hapa na hapa, switch itaka hapa. Sijui kufanya hii itakuwa alikuwa anajizungumzisha.
Si umenielewa?
So unaona mimi mwenyewe mdogo wako siku hizi nakazana. Napambana, anataka nisome baadaye hii nyumba tuje tuifumue. Tujenge bonge la mjengo. Au unasemaje dada?
Ndio hapo unapokupendaga mdogo wangu. Yaani hapo tu. Alafu kuna mtu nilimkopeshia mboga jana. Kwa hiyo nataka nikafate hela yangu. Sawa? Utafanya kama nilivyokuambia. Chukua nazi ya 700, nyanya za 300, mafuta ya 500, lost kitu hiki. Nikija hapa nikute ugali. Sawa mamangu?
Sawa basi ukienda huko ukipewa ile deni lako basi dada nizingatia hata afya.
Sio afya tu mdogo wangu. Yaani chochote unachokitaka we niambie. Nina uwezo nacho nakupa. Sina uwezo basi tunaishi. Sawa?
Haya dada, afya usahau sasa.
Haya. Alafu ukishapika ukimaliza ukipata nafasi, naomba deki vizuri choo kile. Sawa?
Sawa, yani usisahau basi.
Ah, basi.
Maana wewe mwenyewe msahaulifu wewe siku hizi.
Hamna, inakumbuka.
Haya, chooni tadeki.
Wale TANAPA wale masuala ya TANESCO TFF.
Ndio maana sauti ya kike?
Wanataka waweke umeme humu sasa ndo hao wanakujaga kupima pima hapa.
Okay, basi sawa tuachane na hayo kwanza.
Mdada fulani hivi wa VETA. Unajua siku hizi wa mafundi wenyewe wa kike wanasoma umeme VETA huko. Ndio wanapita kukalawila kalawila nyumba za watu kutengeneza tengeneza umeme.
Basi tuachane na hilo. Yaani kikubwa kilichonileta hapa kuhusu kule shambani. Unajua kwenye lile pale tulipoishia pale kusafisha kwa mbele kwa yule mzee yule tunapakana naye mkono wa kulia. Yaani anasumbua.
Mzee Asimu.
Ndio huyo huyo.
Unajua wazee wengine wanajionaga kwa sababu familia zao wako vizuri. Sio umenielewa? Sasa mambo yanayokuja kuyaleta sio mazuri kwa sababu yule mzee tata na yule ana maeneo mengi. Sasa anakuja kuingilia mpaka maeneo sio kumuhusu kweli?
Ndio anasema eneo la kwake.
Sio kweli. Mimi baadaye tutaenda kwa mzee nani pale? Mzee Isa. Kwa sababu mzee Isa ndo anajua mipaka yote iliyokazunguka shambani mule. Kuanzia mwanzo mpaka kule mbele mbele kule.
Mwishoni.
Mwishoni kule. Kote kule anakuja kwa kina Mzee Atumu kule kote kule. Yeye ndo anajua mipaka ile. Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo mimi ukiachana kule mbele kwa kina Michapo kule. Sasa huku kurudi kwa kina Atumu, kuachana kwa kina Michapo kule. Yeye ndo anajua maeneo. Tutaenda naye.
Na ndio maana mimi nikajua wewe ndio unayejua ile mipaka vizuri ya eneo lile. Ndio maana nimekuja nimkuelekeza kwamba yule mzee anadai shamba lile ni la kwake.
Unajua Edmund, nikuelekeze maisha yako hivi, binadamu wana tamaa sana.
Oya mwanangu Linyama, kuna kabinti fulani mimi nilikuwa nakafuatilia kama mwanafunzi fulani, kama unakumbuka.
Yupi huyo?
Binti fulani hivi, binti yule mwanafunzi choko yule. Nilikuwa namfuatilia fuatilia sana mimi, nikasema bwana huyu ndo mchuchu ambaye mimi namuelewa hapa kijijini.
Ah, Nei
Yeah. Huyo huyo. Sasa yule binti yule, serikali imekuja hapa shuleni kwao hapa. Walileta wale madokta wale wazee wa kupima pima, wazee wa sayansi. Wamekuja pale wamepima, wamempima yule binti naye yaani kati ya wanafunzi watatu ambao wamepatikana wenye mimba, na yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo naye ana mtungo yule.
ana mtungo?
Unamaanisha mimba?
Ana mimba. Na ana bahati sana yule binti. Yaani angechelewa kidogo tu ile mimba ingekuwa ya kwangu. Mimi ndo ningempa mimba yule. Sema amebahatika.
Eti mimba ingekuwa yako. Kwa uchafu ulikopo nao upate mwanamke kama yule.
Handsome boy.
Yaani mtu anaweza akawa na 500 akataka 3,000. Akawa na 3,000 akataka 10,000. Akawa na 10,000 akataka 100,000. Akaenda akataka 1,000,000. Akaenda nini, ndio sawa sawa mtu anaweza akanunua gari moja akataka mawili akataka matatu, manne, matano. Yaani mtu anakuwa na tamaa riziki kwa sababu shamba la mzee yule kubwa. So kuja kutaka kutudhulumu sisi kadimbe ketu haka tunako kapanda panda bustani. Na yule ndio maana mtoto wake walimpa kadi nyekundu yule alienda Yanga yule mtoto yule nani anamuitaga Baka yule. So ndio mzee wake wakampa kadi nyekundu. Hii akampanda mchezaji fulani akamvuta yule refa akampa kadi nyekundu. Sasa hasira za yeye mtoto wake huko anako kacheza mpira anakuja kutuletea sisi kijijini. Which is which?
Basi sawa, mimi nilikuja tu kwa ajili ya kukupa taarifa hiyo. Sasa mimi ngoja nielekee nyumbani. Kwa sababu kuna miogo yangu nilinunua jana, kwa hiyo nataka nikaichemshe kwanza sasa hivi.
Poa. Edmund leo amevaa pensi.
Handsome boy wewe.
Anidharau tena.
Yule dada kusema kweli alikuwa ananata sana mtaani hapo. Yaani yule dada alikuwa anajiona mzuri yeye. Kila anapopita yani ajisikia, yani kila anapopita ajisikia. Kama kweli ana mimba, saizi atatulia chini. Yule dada kanyoka sasa hivi.
Na kusema kweli alikuwa anajisikia, hata mimi mwenyewe alikuwa ananitolea nje. Yaani kila nikimfuata mtoto bado ananizingua. Kila nikimtokea mahome pale mtoto bado ananizingua. Ila sasa hivi amepata hicho kitu na imani yeye mwenyewe kwanza sijui ataanza kunishobokea. Unajua mimi handsome sema tu alikuwa ananikataa basi. Sasa hivi ataanza kunishobokea wakimkataa kataa mabwana huko. Maana unajua issue ya mimba watu waga wanakataa sana.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Vipi ndizi ndani bado hazijaiva?
Jumanne zile zimeiva, ila zile za sukari sukari ambazo unazipendaga wewe zile bado. Labda nikuangalizie ile Jumanne au zile vile vifupi vifupi vile.
Basi kaniangalizie hizo pata kidogo kustua.
Sawa.
Samu huyu. Mimba ingekuwa yako wewe.
Hawa mijama miguu mingine tu ya kuvaa mapenzi, ndio maana huyu ana matege, akivaga suruali ile inafaya. Yaani kabanda haka ninataka nitie wiring. Kuna nyumba za kukaa umeme. Kwa nyumba nimeelekea majani ya nani ya mpunga. Kipiga shoti sinaungua hii. Na yeye ajitambue kwamba hapa ninadanganywa. Umeme ni utoe wapi? Hela yenyewe kwa hapa TANESCO. Mtu unamwambia TANAPA. TANAPA si anafanya kazi kwa wanyama misituni. Hata TANAPA na umeme wapi na wapi? Asituki. Hata
Elimu na mapenzi ya viendani, mafuta sawa umwage baharini, yatajitenga tu. Yeah. Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umo.
Neema, nitakuumiza. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Inuka useme. Inuka useme. Sinaongea na wewe. Nitakuumiza. Unisikie si ndio? Unisikie si ndio? Naomba uniambie mimba ya nani?
Mimi nashukuru sana kwa hii mbolea ulionipa, na itanisaidia, na mimi Jumapili nitakuhakikishia, mimi Jumapili nitakurudishia hiyo mbolea.
Labda mimi nikueleze kitu kilichonkawepo. Unajua sisi wakulima mabustani sisi tunaishi kwa ushirikiano sana na shikamano. Alafu maisha yetu sisi jinsi tunavyokaishi kama mabodaboda hao. Ehe, yani tunaishi kwa ushirikiano. Kwamba huyu akiishiwa mafuta, huyu ananyonya kwenye pipe anampa mwenzake. Ehe, huyo sijui nani polisi traffic akizingua basi tunaingilia na sisi, yani sisi letu moja. Kwa hiyo ndo kama tunavyo sisi watu wa bustani. Kwamba kuna wakati utaishiwa mbegu, mimi ninakupa. Umekuja kuazima jembe, mimi ninakupa.
Micha imeisha kupanda kwenye matuta yako, unakuja unachukua na kwenda kuchomeka chomeka. Keni ya kumwagilia maji ile sijui bosita nini na kuazima. Kwa hiyo ndo tunavyoishi sisi. Kwa hiyo kuhusu ile wewe usijali.
Ah, kweli kabisa. Huo ndo undugu wa karibu. Sasa mimi nashukuru kwa yote. Sasa brother, kuna siku nilikuja hapa nyumbani. Nikakukuta na Nei yule mdogo wake Jiwe yule. Sasa brother, wewe ni brother yangu. Na mimi siwezi nikakuficha kitu kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa sababu kuna mkao niliwakuta mmekaa. Nikajiuliza huyu hapa ni mchumba wake? Maana mlikuwa mmekaa mkao sio kabisa brother.
Takuumiza. Niambie mimba ni ya nani? Naomba niambie mimba ni ya nani? Niambie.
Akame.
Unasemaje? Sijakusikia, rudia. Nani? Sema mimba nani?
Akamevunda.
Unasema? Ili uko niambie vizuri. Ya nani?
Kamevunda.
Kamevunda.
Wewe zombi haujui. Sasa wewe usije ukakielewa hapo kipi, kwa sababu mimi na Nei naweza kusema my sister. Mimi nielewe kwa sababu Nei mimi ni dada yangu na hamna asiyejua kijijini hapa, kwa sababu mimi na Jiwe sisi ni masoga na zaidi ya masoga. Kwa hiyo kilichonkawepo kwamba yule hapa nyumbani anakujaga anafanya chochote anachokitaka. Kwa hiyo hilo sio swala. Au wewe umesomea nani FBI kitengo cha upelelezi ndugu yangu Sadimu? Au umeishi sana Zanzibar kwa wale wa kufanya fanya vidole hivi ndio kidogo mdomo wako wewe labda mtu wa mbea mbea kulopoka lopoka. Usichokijua
Au sijakuelewa vizuri? Sema nani?
Kamevunda.
Kamevunda huyu rafiki yangu mimi? Sina kuuliza.
Ndio.
Aha. Mbona ingia akilini? Okay.
Umepata nafasi usome, wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye magenge.